Walokole wengi wana Mungu, wana silaha, lakini hawajui namna gani ya kuzitumia. Bwana asifiwe sana. Na wakati sisi tunaokoka, kuna aina fulani ya injili walituhubiria wazee wetu, lakini ile injili inaweza kukufanya kweli ukaenda mbinguni, lakini haiwezi kukufanya ukashinda vita ya hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Hapa duniani tunayo vita kubwa sana, na unatakiwa uelewe kwamba kila siku nasema tunayepambana naye adui yetu mkubwa ni nani? Shetani. Sema amina. Sasa kama ni shetani, lazima upate maarifa. Huwezi kushindana na mtu usiyejua kiwango chake. Unaweza ukaenda na kisu, mwenzako anapanga. Huwezi ukashindana na mtu una fimbo, yeye ana SMG au ana bunduki inaitwa LMG, light machine gun, anakumaliza. Na ndio maana watu wanapoingia vitani, kama ni nchi na nchi, hata ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua unaona Yoshua anatumwa wapelelezi ukaipeleleze nchi inaitwa Hai. Kwa hiyo kabla ya kupigana vita unatakiwa ujue adui yako amejipangaje. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kabla ya vita, hata nchi na nchi, hakuna nchi inayovamia nchi tu ikapigana. Wanatuma wapelelezi kwenda kupeleleza hii nchi ikoje, wana silaha aina gani, wana mabomu aina gani na vitu kama hivyo. Sasa leo nataka nikufundishe kitu cha ajabu kidogo kinaitwa kuvunja viti vya enzi vya shetani. Kuvunja viti vya enzi vya shetani. Kuvunja viti vya enzi vya shetani. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisikia enzi, enzi maana yake ni makao, ni makao fulani ya kitu fulani, enzi. Unaposema kiti cha enzi maana yake ni makao makuu ya mtawala fulani. Na kila nchi kuna kiti cha enzi. Tanzania kuna kiti cha enzi. Ukienda Dodoma ndo kuna kiti cha enzi. Unaposikia Ikulu, pale Ikulu kuna kiti ambacho rais anakalia. Kinaitwa kiti cha nini? Cha enzi. Ni sehemu ambapo watawala wanafanyia maamuzi. Ukisikia rais ametengua na kupanga upya, alikuwa amekalia kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kiti kwenye ulimwengu wa roho kina nguvu. Na ndio maana watu wakitaka kuiteka nchi, kumuondoa rais, hawashughuliki na watu. Wanakamata kiti anachokalia. Wakishamtoa rais kwenye kiti, jeshi likakalia kiti, tayari wamepindua nchi. Huwezi ukapindua nchi kwa kwenda kwa kuwakamata watu, haiwezekani. Wanapambana. Ndio maana wakati wa vita ya Tanzania na Uganda, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpo au mpo shimoni? Wakati wa vita ya Tanzania na Uganda walipopigana, Mwalimu Nyerere alitaka mkamate Idi Amin mikononi. Alitaka mkamate. Kwa sababu Idi Amin alipokuwa anaingia redioni anamtukana Nyerere, anamwambia Nyerere, wewe mke wangu njoo nikuoe. Kwa hiyo sasa Nyerere alipokuwa ameshinda akataka ingie mpaka Ikulu amkamate Idi Amin. Lakini Idi Amin akachomoka akakimbilia huko alikofia Uarabuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila nchi na kiti. Kiti kinaamua, kinafanya maamuzi. Ndio maana hata kama nchi inapitia njaa, njaa haiwezi ikaingia kwenye kiti. Yaani hata Tanzania tupigwe njaa namna gani, rais hawezi kukosa chakula. Ukweli huo? Lakini sio rahisi kufika. Ni sehemu inayolindwa sana, kwa sababu maamuzi mazuri au mabaya yanatokea kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mnanielewa mpaka hapo?
Sasa hata Mungu mwenyewe, hivyo hujawahi kusoma Biblia ukakuta anasema kiti cha enzi. Mungu ameketi katika, Mungu anaketi wapi? Si kwenye kiti ambapo Biblia inasema Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu. Manake mbinguni kuna kiti ambacho hicho kiti siku ya mwisho Mungu atakaa, ataanza kuhukumu wanadamu na makosa yao. Wote watakaobahatika kuingia kule, atakuwa kila mtu anamuonyesha, we kazi uliyoifanya wakati ukiwa duniani niliiona, wewe unastahili kukaa pale pale. Kwa sababu tutakapofika mbinguni, si kwamba wote, ni kweli tutakwenda mbinguni kama ukiweza kwenda mbinguni, lakini si wote tutakaa sehemu moja. Sawa sawa, watu wa Mungu, tutakaa kulingana na ile kazi tuliyoifanya duniani. Kuna mwingine utakaa reception pale mlangoni, kuna mwingine utakaa, yani utakaa kwenye bustani, lakini kuna wengine watakaa na Yesu Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata Mungu na mwenyewe ana kiti. Kila nchi ina ikulu yake, kila nchi katika hiyo ikulu kuna kiti ambapo rais anaketi. Na ndio maana hata zikiwa zimeandaliwa sherehe, rais anapokuwepo pale, kiti chake ni tofauti na viti vingine. Si ndio watu wa Mungu? Halo? Huwezi ukakuta kiti cha rais kinafanana na cha mbunge au na cha waziri. Kinajitofautisha kwa sababu pale kuna utawala. Sasa hali kadhalika shetani naye ana viti vyake vya enzi alivyovijenga duniani, na hivi viti shetani amevijenga katika maeneo matatu. Lengo lake ni nini? Kabla ya kuyataja haya maeneo, lengo lake ni nini? Ni kuhakikisha anawatawala wanadamu ili siku ya mwisho wasimuone Mungu, namba moja. Lakini namba mbili ni kuhakikisha kila mwanadamu anamwabudu, kwa sababu penye kiti cha enzi cha shetani kama hujashughulika nacho, kutoboa ni ngumu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sijui nafundisha vitu vigumu, maana naona watu wanielewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufaulu kwenye maisha yako yoyote, lazima ushughulike na kiti cha enzi cha shetani. Na nitakuonyesha vizuri sana, kwa sababu viti vya enzi vya shetani viko kila sehemu, hata Chanika, hata kwenye hili anga kuna kiti cha enzi. Bila kukipindua hiki kiti, kanisa haliwezi kawepo, kwa sababu yule aliyeketi kwenye hicho kiti ndio kinatoa maamuzi kwamba makanisa ya maeneo fulani yawe hivi, kanisa la Chanika lolote litakaloanza liwe hivi. Sasa hizi ni siri za roho. Lakini kabla ya kwenda kuvipindua hivi viti, lazima tuelewe kwamba hata katika familia kuna kiti cha enzi cha shetani. Kuna kiti ndani ya familia yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kabila lako, lakini sisi kabila letu unakuta ndani ya ukoo mtu, yani kuna mkuu wa ukoo. Si kuna mkuu wa ukoo, hata kwenu kuna mkuu wa ukoo. Bwana asifiwe. Sasa sisi mkuu wa ukoo ana kiti maalum anachokalia. Kile kiti ndicho anachotumia kutolea maamuzi. Sasa kile ni kiti unachokiona. Lakini kuna kiti kisichoonekana ambacho hicho kiti ndo kinaamua we maisha yako yakoje. Hicho kiti ndo kinaamua ndoa yako ikoje. Hicho kiti ndo kinaamua biashara yako, uchumi wako ukoje. Jina la Bwana barikiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Sasa shetani amejenga viti maeneo mbalimbali kwenye maisha ya watu. Na ndio maana kuna watu ambao hata waombee vipi, usipopindua kiti hawezi kupona. Usipomfundisha mtu kama Bwana, lakini pamoja na mateso, hata kama sio ugonjwa, kuna wengine wanapitia shida za uchumi, kuna wengine wanapitia shida za magonjwa, kuna wengine wanapitia shida mbalimbali za ndoa, za kikazi. Bila kumfundisha ukamwambia hii hali unayopitia umeombewa sana sawa, umeamini sana sawa, umeokoka sana sawa, lakini haitoki. Bila kupindua hicho kiti Ambacho kimeshikilia hilo tatizo lako, sio rahisi. Sema amina tena. Wangapi mnanielewa? Ujue naweza nikakufundisha hivi usinielewe, lakini tutakapoingia kwenye vitendo, kwa sababu Jumapili tutafanya tendo la imani. Sema amina. Sema amina. Kwa sababu nikileta kitu kutoka ofisini nitasema mchungaji alikipaka paka dawa. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Sasa naweza kusema tuchague kiti kimoja uone, nikakiombea kwa imani. Mtu yeyote aliyefungwa na kiti akikalia kile kiti hawezi kukikalia, kinakuwa ni cha ajabu sana, kwa sababu kuna siri katika viti. Nakumbuka kuna kipindi fulani tulifanya ibada mkoani ya kuwaketisha watu katika kiti cha enzi cha Mungu kwa imani, kuwatoa katika kiti cha enzi cha shetani na cha familia yao. Ndugu yangu, nataka nikwambie, yani ilikuwa ni ngumu sana mtu kukalia kile kiti, kwa sababu kumbe watu wamefungwa na viti vya enzi. Tunaenda taratibu, nataka unifuate na unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri? Somo zuri au ni baya? Haya, nifuate vizuri, twende taratibu. Kuna viti ambavyo ni watu, kuna viti ambavyo ni miti mikubwa, kuna viti ambavyo ni sanamu. Unajua, tunapozungumza kiti cha enzi, maana yake ni mahala, yaani tuseme ni kama madhabahu fulani, kwa sababu sisi hapa kiti chetu cha enzi ni sehemu ambapo ni madhabahu hii ambapo Mungu anazungumza na watu wake. Hello? Hello? Ni pale Mungu anapotoa maarifa, ni pale Mungu anapohudumia watu. Kwa Wakristo kiti cha enzi kinaweza kikafananishwa na madhabahu, ambapo madhabahu ni sehemu ambapo watu wanaokolewa, watu wanafunguliwa, watu wanarejeshewa uhai, watu wanatiwa moyo upya wa kuinuka upya. Sasa kiti cha enzi cha shetani kipo ili kuhakikisha watu wanakufa, watu ndoa zinavunjika, watu wanaishi kwenye hali ya umaskini. Na ndio maana kama hujavunja kiti cha enzi cha umaskini, hata utafute kwa namna gani huwezi kufanikiwa. Nirudie kutoa mfano huu. Watu wakitaka kupindua nchi hawashughuliki na wananchi, wanakwenda mpaka Ikulu kumtoa rais kwenye kiti. Ukishakamata kiti cha rais, rais hana maamuzi tena. Na ndio maana kwa Tanzania kuna mila na desturi, sijui za kimungu za kishetani, mimi sijui. Wewe hujawahi ona rais anasimika? Eh? Hujawahi ona? Amfuatiliaje? Wanavyomkalisha, wanavyompa nyundo, wanavyompa nini? Anakalishwa kwenye kiti. Kwamba wewe ni mtawala. Kupitia hiki kitu utatoa maamuzi. Ndio maana hata rais anapokuwa anatoa msamaha wa wafungwa waliokuwa wanyongwe, anatoa akiwa kwenye nini? Kwenye kiti. Amesamehe kadhaa, yupo kwenye kiti. Hakimu anapohukumu kesi, mshtakiwa anaweza akawa amesimama, lakini hakimu anakuwa amekaa kwenye kiti cha maamuzi. Kuna siri kwenye kiti. Kuna siri kubwa sana kwenye kiti. Lakini sitazungumza sana kiti cha enzi cha Mungu, wala mimi nataka tushughulike na kiti cha enzi cha shetani. Sema amina tena iliyoshiba. Nataka tukishughulikie hicho kiti cha enzi cha shetani. Ndicho ambacho kinakufanya kila siku tatizo liwe. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Ngoja nikwambie, Yesu ana nguvu, ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kufungua. Lakini kama hauna siri na maarifa ya rohoni, ni kweli mbinguni utaenda, lakini utaenda na mateso yako. Bwana asifiwe sana. Unayoyapitia sio mapenzi ya Mungu. Nataka nikwambie, Biblia inasema Mungu hayupo. Mungu hajawahi kumtesa mwanadamu. Mungu hawezi kukutesa wewe. Yaani amekugharamia kwa damu yake ya thamani, amemtoa mwanawe wa pekee, halafu aje akutese. Akutese miaka 5, 6, 10. Unasema ni Mungu? Hapana. Kuna sehemu hujagundua, na shetani kama hujamgundua sio rahisi kukuachia. Sema amina tena.
Wakati mwingine watu ni wana maombi sana, lakini hawana maarifa ya kimungu. Na kama huna maarifa, sio rahisi kumshinda shetani. Unahitaji maarifa ya kutoka kwenye vifungo, unahitaji maarifa ya kutoka hapo ulipo. Maarifa yale ukishayaingiza kwenye matendo, kwenye maombi, ndipo sasa unaweza kuweza ukaona mpenyo. Unapoona eneo kama hili Chanika, huduma zinadhoofika, huduma ziendelee. Na wakati Chanika ina watu wengi sana, alafu mtu anaanza kusema Chanika ni pagumu. Ngoja nikwambie, kwenye huduma hakuna sehemu rahisi. Sawa? Ila urahisi na ugumu inategemea na wewe utakavyojipanga kiroho. Inategemea na utakavyoenda kupigana kiroho. Hata hiyo shida yako sio kwamba ni kubwa sana, ila inategemea na wewe unayepambana nayo una maarifa gani juu ya hilo tatizo unalolipitia. Sema amina tena. Sema amina tena. Kuna viti vya enzi vinavyoshikilia ndoa, kuna viti vya enzi vinavyoshikilia familia, kuna viti vya enzi vinashikilia uchumi, kuna viti vya enzi vinashikilia afya, kuna viti vya enzi vinashikilia huduma makanisa na mambo mengine mengi sana. Ili ufaulu lazima uvunje na kusambaratisha kabisa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina tena. Sema amina tena. Nataka nikupe mfano mmoja. Bado nipo kwenye utangulizi, bado hatujaanza somo. Nataka nikupe mfano mmoja ujue kwamba kiti cha enzi wakati mwingine kinaweza kikawa ndani ya mtu. Yaani mtu anaweza kuwa kiti cha enzi. Bwana asifiwe sana. Kivipi? Nifuate vizuri. Hujawahi kuona unaingia sehemu unaambiwa ili ufanikiwe kufanya biashara hapa umuone mzee fulani. Yaani ukaripoti kwa mtu. Ripoti, kuna mzee wa mtaa. Sio kwamba mzee wa mtaa labda amechaguliwa ni kiongozi. Hapana. Ila ni kuna namna ambavyo shetani anamtumia kuhakikisha kwamba wote ambao hawakubaliani naye wasifanikiwe. Kamuone mzee fulani. Au unakuta umefungua duka. Mtu mmoja alifungua duka sehemu. Yule mzee alikuwa amesafiri kama mwezi, aliporudi akamwambia, nani amekupa mamlaka? Yaani eneo lile amenunua mwenyewe, kajenga duka mwenyewe. Anamwambia, nani kakwambia ufungue duka bila mimi mzee wa mtaa? Yule jamaa akamwangalia akasema, wewe nije kuripoti wewe kama nani? Yule mzee akamwambia, shauri yako. Na wenzake wakamwambia, huyu mzee ni hatari. Yule jamaa alifunga duka. Alikuwa hapati mteja hata mmoja. Watu walikuwa wako radhi waache duka hapa waende kununua Chanika Mwisho, lakini kwake hawezi kuuza. Kwa nini? Kwa sababu yule mzee ndani yake kuna kiti cha enzi cha uharibifu, cha kuhakikisha watu wasifanikiwe. Sema amina. Bwana asifiwe. Hali kadhalika katika familia tunazotoka, hapakosagi mtu ambaye ana kiti cha enzi ndani yake. Yule mtu anayetaka kunyenyekewa bila kumfuata, yaani yule mwenye kiti cha enzi ndani yake ni yule ambaye anataka kila atakachokisema awatawale. Hata kanisani unaweza kumkuta mtu ana kiti cha enzi la hajijui. Bwana asifiwe sana. Yaani anataka watawale wenzake. Wewe hujawaona si mchungaji, lakini anataka atakachosema ndo chenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna kiti cha enzi cha uharibifu. Sema katika jina la Yesu, kila mtu kwenye familia yangu na kwenye ukoo wangu ambaye ana kiti cha enzi kinachozuia maisha yangu, leo nakikataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo popote unapoenda, hata katika maeneo, yaani iko hivi, kuna viti vya enzi kama nilivyosema katika maeneo matatu. Kuna kiti cha enzi ambacho kinakaa angani, kuna kiti cha enzi kinakaa kwenye ardhi, kuna kiti cha enzi kinakaa kwenye bahari. Tutaangalia kwenye kitabu cha Ufunuo anazungumza. Kinakaa kwenye tuseme kwenye vyanzo vya maji.
Inaweza kuwa bahari, ziwa, mito, ngono na vitu vingine, lakini kuna kiti cha enzi kinakaa angani, kuna kiti cha enzi kinakaa kwenye ardhi. Na ndio maana wakati ule nilikufundisha nikasema unaweza ukawa unapata upinzani sehemu, achana masuala ya huduma, labda umeanzisha biashara, lakini upinzani unaoupata ni kwenye ulimwengu wa roho unatoka juu. Au unaweza ukaenda sehemu ukakuta upinzani unaoupata ni ardhi, kwa sababu hata kwenye Biblia kuna ardhi ambazo zilikuwa hazizalishi chochote, ardhi ambayo imeshalaniwa, ambaye kiti cha enzi ambacho kimechimbwa pale kinasema hakuna atakayefanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Wangapi mko tayari tuvunje hivyo viti vya enzi? Na ndio maana wakati Mungu ananifundisha hivi na nikafuatilia kwa ukaribu. Hujawahi kusikia mtu anasema nilipookoka maisha yakawa magumu? Hujawahi sikia hiyo kitu? Nilipookoka maisha yakawa magumu, nilipookoka majaribu yakaongezeka. Hajui siri. Kuna kitu hajakitambua. Kwa sababu unapokuwa hujaokoka wewe ni rafiki wa shetani, rafiki yangu. Sawa? Yaani hilo halipingiki. Na Biblia inatambua mtu ambaye hajaokoka kama mfu aliyekufa. Kwa nini umekufa? Umekufa kiroho, Mungu hakutambui. Sasa unapokuja okoka, maana yake ni rafiki yake shetani. Wala shetani hana mpango wa kukutafuta wewe ambaye hujaokoka, hana mpango, kwa sababu uko ndani ya himaya yake. Ni rafiki yake, umemshikilia, amekushikilia. Lakini unapookoka, maana yake umetangaza kwamba mimi sikutaki shetani, uniachie maisha yangu, sikuhitaji tena. Anachokifanya, kwa sababu hujui siri za rohoni. Wengi sana wanadhani ukiokoka tu umemaliza. Kumbe wokovu ni safari ambayo unatakiwa ujifunze, uelewe namna gani ya kusimama na kupambana. Sema amina tena. Sasa unapookoka pale shetani sasa ndo anaanza, wewe ulikuwa rafiki yangu, leo unanikana, anaanza kukupiga vita, anaanza kutuma mashambulizi. Sasa kwa sababu hatuelewi sisi tu siku tunasema shetani tunamkanyaga. Lazima unapomkanyaga shetani ujue unakanyaga shetani wa upande gani. Sawa? Kama hujui unakanyaga shetani wa upande gani ni ngumu sana. Utaishi. Ndio maana ni mbaya na Mungu anajisikia vibaya mtu aliyeliamini jina la Yesu akabaki vile vile mwaka hadi mwaka huko vile vile. Kuna shida, kuna tatizo. Sio Mungu, kuna shida. Kila mtu kwenye Biblia aliyekutana na Yesu kuna mabadiliko yalitokea. Sema amina. Si mabadiliko ya kitabia tu, hata mabadiliko ya kimaisha lazima tubadilike. Lazima Mungu abadilishe maisha yetu. Kwa nini ayabadilishe? Ili tupate ujasiri wa kusimama na kuambia watu Yesu anaweza. Unajua wakati mwingine hatuhitaji kufungua mistari unapomhubiria mtu. Unatakiwa umwambie, si unanifahamu mimi? Ilikuwaje? Sasa wewe ulikuwa na kitu kabisa, unamwambia Yesu amenipa pesa, amenitajirisha, kanipa biashara, ninakula vizuri, navaa vizuri, sina shida. Akiangalia anasema, kweli huyu ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Anakuambia naomba nimfuate Yesu wako huyu. Ila kama umeokoka tu unaishia kunena kwa lugha mwaka hadi mwaka huko vile vile, my friend, huwezi kumshawishi mtu aokoke. Mtu atakataa, atasema kama ni Yesu anayebadilisha aanze na wewe. Bwana asifiwe. Mungu amefichwa katika maarifa. Unahitaji maarifa. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wakati mwingine hatuangamii kwa sababu shetani ana nguvu, hatuangamii kwa sababu mizimu inatufuata, tunaangamia kwa sababu hatuna maarifa ya kumshinda huyu jamaa. Na shetani ni kati ya mtu ambaye ana maarifa makubwa. Shetani hakuna mtu anayemzidi Biblia. Ndio maana alimsubiri. Ndio maana wakati mwingine watu wa Mungu, usizani kumpinga shetani unampinga tu kwenye nini? Maombi. Hakuna kitu kama hicho. Lazima uwe na maarifa. Ukiomba ndo mambo yanatendeka.
Subiri Yesu amemaliza siku 40 za kufunga. Soma Mathayo 4. Akamwendea. Biblia inasema alipomaliza maombi, mjaribu akamjia. Akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe kwa nini? Mkate. Yesu akasema imeandikwa. Shetani alikuwa anajua maandiko. Shetani akamrudia tena, imeandikwa, jitupe chini, atakuagizia malaika mikononi mwako atakuchukua, usije ukajikwaa mguu. Yesu mwenyewe akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Sasa niambie, Yesu siku 40 amefunga, lakini shetani hakumuogopa. Aliona nikimwendea kwenye maombi atanifyeka, ngoja nimsubiri, huenda hana maarifa. Kuna watu wanapigwa kwa sababu hawana maarifa. Halo? Halo? Sasa anamwambia badilisha na jitupe chini. Sawa sawa, siku zote nasema unaambiwa ile njia usipite, kuna nyoka mkali anang'ata. Ni maarifa tu kusema wacha nisipite hapa nipite hivi. Bwana asifiwe. Umeshaambiwa hatari ni ipi? Hatari ni ile unaenda na huku unajua. Ila kama ulikuwa hujui sio hatari. Sema amina tena. Unaambiwa pale kuna shimo kubwa, unasema nikifika Mungu ataninyanyua, nitaruka ng'ambo. Nafikiri hapo utavunjika miguu na utafia mle. Sema amina. Viti vya nini? Vya enzi, vya kishetani. Twende kwenye andiko la kwanza, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Nataka tusome pale ili tupate maarifa juu ya hiki ambacho nakizungumza juu ya kiti cha enzi. Biblia inasema, Ufunuo 2:13, Biblia inasema, na pajua ukaapo. Sikiliza, hii ni Biblia na ni Mungu anazungumza kupitia Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo. Kisiwa cha Patmo si story, mpaka leo kipo. Ujue Yohana walijaribu kumuua katika wale mitume wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Walipojaribu kumuua ikashindikana, wakamtupa kwenye kisiwa huko kinaitwa Patmo, ambapo kuna wanyama wakali, kuna wanyama na mauzauza ya kila aina, wakizani kwamba atakufa. Lakini badala ya kufa, Mungu akamtokea akampa ufunuo wa kitabu kinaitwa Ufunuo. Yohana akaandika. Sema amina. Wanaokutupa ufe hautakufa. Badala ya kufa, Mungu atatengeneza njia ya kitu kipya kwa jina la Yesu. Mtu anaweza akadhani anakusukuma, kumbe ndiye anakuongezea tu usonge mbele kwa jina la Yesu. Sasa Yohana walizani wamemmaliza, kumbe jamaa Mungu anampa maono, akaandika kitabu hiki. Haya ni maono Mungu aliyompa. Sasa sikiliza hii Ufunuo 2:13, Biblia inasema, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Yaani Mungu anamwambia napajua kabisa mama unapokaa, napajua. Unajua Mungu anapajua unapoishi wewe. Bwana asifiwe. Mungu anaijua nyumba yako unapokaa, hata kama hujajenga, Mungu anajua hujajenga. Sasa Mungu anasema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Twende mbele kidogo. Twende mbele kidogo. Nawe walishika jina langu. Ni kweli Mungu anakujua we ni mwaminifu, umelishika jina lake, unampenda sana Yesu. Sikia kinachofuata. Wala hukuikana imani yangu hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu. Mungu aliye shahidi wangu aliyeuawa kati yenu hapo akaapo shetani. Kumbe shetani kuna sehemu anakaa. Sema amina. Shetani kwenye maisha mtu anaweza akachagua akakaa kwenye afya papo. Yaani wewe kwani mtu wa sukari? Bwana asifiwe. Shetani anaweza akaamua akakaa kwenye ndoa papo. Shetani anaweza akaamua akakaa kwenye uchumi. Kuna maeneo shetani anachagua kukaa. Sasa anapokaa kai bure, kuna kiti cha enzi kinachochukua maamuzi. Ndio maana kama vita yako ni kiti cha enzi, unaombewa leo ni mzima, kesho unaumwa. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha nani? Cha Mimi naamini kuna watu ndo mnasikia leo habari ya kiti cha enzi cha shetani, sio? Si ndio hivyo? Sasa nitakuelekeza namna ya kuomba. Ukiwa unateseka na shida kwa muda mrefu, kuna kiti cha enzi nyuma yako. Kiti cha enzi nimekwambia kazi yake ni kutoa maamuzi. Kazi yake ni kusimamia jambo litendeke. Na ndio maana amri ikishatoka kwa rais kwenye kiti cha enzi, ikishakuja huwaga haijadiliwi, lazima itekelezwe. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Halo? Wanapata vizuri? Kipindi kile Magufuli anasema Jumamosi ni siku ya usafi. Hakuna aliyekuwa anafungua duka. Ukifungua labda afungulie kwa ndani, wakikukamata ni hatari. Kwa nini? Kwa sababu kiti cha enzi kimetoa nini? Maamuzi. Sasa kama shida yako imesimamiwa na kiti cha enzi kwamba hautazaa, bila kukishughulikia ni ngumu sana. Maanake shetani yupo kwenye utawala. Kwa nini tunashughulikia viti vya enzi? Kwa sababu ukishakivunja kiti, shetani hana pa kukaa tena. Sema amina. Ukishashughulika na kiti kinachosimamia ugonjwa wako, maana yake ugonjwa wako utapona, kwa sababu shetani ameondoka ndani ya maisha yako, hana pa kukaa tena. Kama unanielewa punga mkono mwenyewe. Wangapi mmenielewa leo? Ili nijue kama mmenielewa, nitataka mtu aulize maswali. Na ndio maana hata mganga akiwa anakwenda kuwa mganga wa kienyeji, kuna viti vyao ambavyo wanaketishwa. Hata kama sio kama hiki, unakuta kigoda. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kwenye maombi yako hakikisha unavunja, unapiga vigoda vyote na vipindua, vunjika. Unakuta anaketishwa pale, anaambiwa kuanzia sasa tunakusimika, nenda ukafanye kazi pamoja na sisi. Manake amepewa mamlaka kwenye kiti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndani ya kiti kuna siri ya ajabu sana. Ndio maana hata ukienda ofisi yoyote hivi, hata ukiingia ofisi ya mkuu wa shule, kuna kiti chake ambacho anakalia, ni kiti maalum. Ambapo akiita walimu wengine, yani hata kama hayupo, kiti chake kinaonekana kile ndio cha mkuu wa nani? Cha mkuu wa shule. Kwa nini? Kwa sababu kinawakilisha ukuu, kinawakilisha utawala, kwamba huyu ni mkubwa wa wote. Sasa ili tushinde wana wa Mungu, lazima tuvunje kila viti vya enzi vya shetani kwenye maisha yetu ambavyo vinakaa aidha kwenye ulimwengu wa roho, angani, kwenye ardhi au popote pale. Hiyo shida unayoiona hiyo, unaanza kuiambia sasa, kumbe nimekugundua, kumbe nyuma ya hili tatizo kuna kiti cha enzi kinaachilia maamuzi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Siku ile nilipokufundisha kwa habari za mkuu wa anga. Sasa mkuu wa anga anaweza, mkuu wa anga yupo lakini hana kiti chake anapokaa. Ndio maana nilikwambia wakuu wa giza kwenye ulimwengu wa roho kuna sehemu wanapoketi. Ndio maana ukienda kuanzisha biashara sehemu haujafanya maombi ya kupindua wakuu wa giza na kuvunja viti vya enzi, rafiki yangu, kila siku nasema kama ni mandazi unapika utakula wewe na watoto wako, hakuna atakayenunua. Kama ni nyanya utakula, utazila zote, nyingine zitaoza. Hakuna atakayekula. Kwa nini? Kwa sababu kuna penye kiti cha enzi lazima ufuate sheria za pale. Sasa wewe unatoka huko unasema nampenda Yesu, wakati hujui namna ya kumtumia huyo Yesu ili uwe salama ulipo.
Ninachokufundisha leo unaweza usikielewe, lakini utakielewa baada ya maombi, utakielewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Au tufanye mfano muone. Kwa sababu wengi hapa ndio kina Thomas. Hivi kweli anavyofundisha vipo? Vipo kwa sababu si vimeandikwa kwenye Biblia bwana. Na pajuoka hapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Ngoja nikwambie, nikupe ujuzi mwingine tena. Utakaporudi nyumbani, huo umejenga, huo umepanga, hakikisha unashughulikia kiti cha enzi cha pale. Kwa sababu kama unakaa kwenye kiti cha enzi kinachozuia watu wasifanikiwe, hata kama utasema bwana mimi hapa sinaishi tu. Wewe unapoishi panamata sana. Kwa sababu ukitoka umefungwa ndani, hata nje huwezi kufanikiwa. Sema amina. Ndio maana niliwapa mifano mingi, nikasema kuna watu wengi wanakuja hapa wanasema wakati tukiwa tunaishi huko mjini Vingunguti, sijui Buguruni, sijui wapi wapi, tulikuwa tunapata pesa. Tulipojenga nyumba tukahamia, biashara ikaishia pale. Hatupati kitu chochote. Mkuu wa anga la Chanika na kiti cha enzi cha Chanika ni kiti cha enzi cha umaskini. Hakitaki mtu yote afanikiwe. Unaingia ukiwa navyo, unaondoka huna kitu. Bwana asifiwe sana. Wewe hilo hujaligundua? Kuna ugumu fulani Chanika wa watu kufanikiwa. Sasa issue sio kukimbia. Maadamu umeshamjua Yesu, lazima utashinda kwa jina la Yesu. Tukishashughulika utaanza kuona ushindi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Issue sio kukimbia. Kwa sababu kila unapoenda kuna kiti cha enzi. Siku ile nilikupa mfano nikasema mfano maeneo kama Manzese, Makoroboi, sijui Makoroboi. Mnafahamu? Wangapi mnafahamu Makoroboi? Hakuna anayejua? Edward, hujawahi kufika Makoroboi? Okay. Makoroboi kule kuna biashara hapo inaendelea. Sasa ile biashara, mkuu wa anga wa pale na kiti cha enzi cha pale ni kiti ambacho amekikalia Yezebeli. Mbona unashangaa mtu akikaa pale anakuwa cha mdogo. Kuna mitaa ukikaa unakuwa mrefu. Kuna mitaa ukikaa akili inabadilika. Bwana asifiwe. Sasa bila kushughulika hatupati ushindi. Hususan watu wa Chanika, lazima tushughulike na viti. Kuna viti vya enzi humu ndani ya Chanika haijawahi tokea. Viti vya enzi vya umaskini. Unatafuta kwa ugumu upate kitu, lakini tumewagundua, lazima waachilie kwa jina la Yesu. Baada ya maombi tutamiliki kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Haleluya. Hivi wangapi ambao mnasema ise utafutaji ni mgumu Chanika? Nyosha mkono. Kila mtu najua. Lakini hujagundua ni kiti cha enzi cha nini? Cha shetani, ni cha umaskini. Lazima tukipindue. Kwa sababu kama ungekuwa wewe unapitia hiyo hali peke yako, tungesema labda ni matatizo ya familia yako. Ila sio matatizo ya familia, ni matatizo ya eneo husika. Sasa hatuwezi tukalikimbia. Mungu ametutuma kwa ajili ya matatizo kama haya. Halo. Lazima tupabadilishe wana wa GIC ili wengine wapite kirahisi na Yesu wetu atukuzwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hebu tusome maandiko kadhaa kisha twende kwenye maombi. Angalia kiti cha enzi kwenye Biblia kinavyozungumzwa. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 19 Biblia inasema, Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 19 Biblia inasema, kiti kile kilikuwa na daraja sita na juu yake kimeviringana nyumba na mikono huko na huko, mahali pa kuketi, na simba wawili wakisimama kando ya hiyo mikono. Twende Matendo ya Mitume. No, twende Isaya 66 mstari wa kwanza. Uone kwamba viti vya enzi vipo kwenye Biblia, sio mambo ya kutunga. Ni maandiko mengi sana, tukiamua kuyasema hatuwezi tukamaliza. Yako mengi sana yanayozungumzia viti vya enzi, viti vya enzi, viti vya enzi. 66 mstari wa kwanza Isaya anasema, Bwana asema hivi, mbinguni, mbingu ni kiti changu cha Anasema mbinguni ni kiti changu cha enzi. Alafu anasema na duniani ni mahali pangu pa kuweka miguu yangu. Hello. Mungu kiti chake cha enzi anakaa, lakini huku duniani anaweka miguu. Kwa hiyo viti vya enzi kwenye Biblia vimo vingi sana. Suleimani, nani, viti vya enzi vipo vingi sana. Ila sisi tunachotaka tushughulike nacho ni kiti cha enzi cha mabaya, au kiti cha enzi cha shetani, kiti cha enzi cha magonjwa, kiti cha enzi cha umaskini, kiti cha enzi cha madeni, kiti cha enzi cha kutokufanikiwa, kiti cha enzi cha kukataliwa. Hicho ndicho ambacho sisi tutashughulika nacho. Leo tutashughulika nacho kwa kiasi, ila Jumapili tutakishughulikia haswa kwa maombi. Lazima watu wa Mungu tufunguliwe na toa huru. Kumfuata Yesu hatujapoteza, bali tumepata na tutasonga mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima ifike mahali hata familia zetu zimtambue Yesu tuliye naye. Isiishie tu kusema nimeokoka, nimeokoka. Ninaye Yesu. Unaye Yesu, lakini mtu anasema Yesu asiyebadilisha ni Yesu gani? Hello. Zamani sana sana, miaka ya 97, kuna baba mmoja wa kanisa la TAG, mwanzilishi wa kwanza wa kanisa la TAG kijijini pale. Alikuwa anahubiri, amefunga kanda mbili, amezifunga kamba za migomba. Alafu chini kanda mbili imetoboka. Ulishaonaga hiyo? Alafu anabeba ngoma na mke wake. Sasa sisi tukiwa ni wanafunzi, tulikuwa tunasoma na binti yake. Akaanza kutuambia muokoke, tunamwambia babako angekuwa ameokoka, angekuwa anavaa kanda mbili imetoboka. Nakumbuka. Namwambia hivyo, namwambia hapana. Ndio maana zamani watu kuokoka ilikuwa ni ngumu, kwa sababu walokole walifundishwa kwamba ukiokoka wewe jiandae kwenda wapi? Mbinguni. Kwa hiyo watu walikuwa wanaishi vyovyote. Walokole. Ndio maana hata mimi niliposema nimeitwa, wakasema maskini, atakufa maskini kijana wetu. Kwa sababu wachungaji wa kirokole wanawajua. Wanasema maskini, tumekaribisha maskini kwenye familia. Lakini hawajamtambua Yesu. Yesu ni tajiri zaidi ya matajiri. Halo? Kama lengo lingekuwa ni kuokoka uende mbinguni tu, siku unaokoka ungekufa. Unafuata, unasubiri nini duniani sasa? Ungesema nimeokoka amen, ungekufa ukaenda mbinguni. Lakini lengo sio kwenda mbinguni tu. Kwenda mbinguni lengo kuu, lakini kuna malengo mengine. Uishi salama duniani, uwe na afya duniani, umiliki duniani, utawale duniani, uwe na raha duniani, uwe na furaha duniani. Ungepiga makofi ya okoka ili tuteseke, tumeokoka ili tuishi kwa imani kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Na kuanzia sasa badilisha mtazamo, sio tu yani watu wakati umeokoka, yani mpaka hata miendo ilikuwa inabadilika, Mtu anapotembea, si ndio? Alikuwa anatembea kama yani kuokoka kuko hivyo. Kuna kanuni inasema Yesu wapi? Pesa, akili. Hiyo kanuni nzuri sana. Lazima tunapookoka tumuombe Mungu atupe hatua. Lakini hizi hatua hatuwezi tukaziendea bila kushughulika na hivi vizuizi. Viti vya enzi ni vizuizi. Lazima tuondoe vizuizi kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inawezekana hata mimi kiti cha enzi kipo kwenye maisha yangu. Ni nani ambaye anasema hivyo? Kwamba yawezekana. Punga mkono wako. Karibia wote. Wangapi tumtolee mfano muone kwamba viti vya enzi vipo vinafanya kazi? Ona mko wengi. Tulia tulia kwanza, tulia tulia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema kiti kinavunjika. Sema nakivunja kiti cha umaskini, kiti cha laana, kiti cha magonjwa, na kivunja kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako namna hii. Okay, shusha. Wangapi ambao mnasema kabisa mimi nataka kwanza nitolewe mfano kama kuna kiti kitikisike.
Onyesha mkono, onyesha mkono, mkono tu. Mimi nitachagua. Bwana asifiwe. Sasa kuna mtu mmoja atamtolea mfano kwa sababu moja. Hebu mtu mmoja alete kiti hapo. Lete tu kiti, lete tu kiti. Kisha kileta kiweke, afu nenda ukae. Huyu mtu anataka nimtolee mfano. Kiweke. Bwana asifiwe. Sasa nikitolea mfano, afu nikishamaliza kukitolea mfano, nitamleta mtu nimketishe hapo. Kama kuna kiti lazima kivunjike. Sema amina. Shetani, Biblia inasema napajua ukaapo ni mahali penye kiti cha enzi nini? Okay. Ujue mtu aliyekaa na mtu aliyesimama ni watu wawili tofauti. Aliyesimama anaweza akachoka, ila aliyekaa. Sasa shetani labda unapofanyia biashara ameketi pale ametulia. Wewe unajaribu kupiga sarakasi anakuangalia. Unazunguka unarudi tu, unamkuta tu anakuangalia. Kwambia nenda tu utafanikiwa popote, nenda utarudi. Bwana asifiwe. Sasa maana yake tukishakivunja pa kikavunjika miguu yote, shetani anakaa wapi? Lazima atafute pengine pa kufanyaje, ila hatoka hapa. Sema amina tena. Sema amina tena. Sema amina tena. Yaani mimi nina uchungu na viti vya enzi. Haya mambo sio maandiko tu, ni vitu halisi ambavyo vinaishi ndani ya maisha ya watu. Na kuna watu leo hata usiku ukilala utaona kwenye maono kabisa. Utaona vitu. Yaani kuna siku moja tumefundisha hili somo na mchungaji mmoja. Bwana asifiwe. Binti mmoja ambao hakuna aliyewahi kufunga ndoa. Kumbe ni kiti cha enzi cha kuhakikisha watu wasifunge ndoa. Yule binti alianza kuombewa saa 2 mpaka saa 9 mchana. Alichana mpaka suruali za watu, ila kwangu hakuchana. Sikumgusa. Alichana nguo za, hakuwa wa kawaida. Kiti cha enzi kuvunjika sio kazi rahisi. Bwana asifiwe. Baada ya kutoka kwenye kiti cha enzi, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kufunga ndoa, na alikuwa ni binti anafanya kazi za ndani, wa kwanza kuileta heshima kwao kuvaa shera. Nami nasema ikawe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Ukawe wa kwanza kufanya mambo makubwa kwenye familia yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ukawe wa kwanza kumiliki uchumi mkubwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ukawe wa kwanza kufanya, wazazi wako wakufanya, ndugu zako wakufanya, wajomba zako wakufanya, wewe utafanya, kwa sababu Biblia inasema mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Yesu akutetee, uwe wa kwanza kuonekana kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Halo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kikishavunjika sasa, shetani anapakukaa. Shetani amekaa kwa sababu ana, yani atoki, hiyo shida yako haitoki kwa sababu anapakukaa, ametulia. Sasa mtu amekaa kwenye kiti aende wapi? Katulia. Ndio maana hata wanaolinda benki sio muda wote anakaa amesimama na silaha. Sio? Ukienda wakati mwingine unakuta amekaa kwenye nini? Kachili jamaa, kapumzika kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunavunja leo viti vya enzi. Tutakuwa na maombi nitakuelekeza namna ya kuomba. Tutaomba, hatutamaliza leo. Jumapili ndo nataka kila mtu, tutafanya ibada ya kinabii ambayo nataka kila mtu atakayefika, kama kuna kitu kivunjike. Sasa mimi naumia kuona mtu aliyemwamini Yesu anaendelea kukaa kwenye shida zile zile. Ni mbaya. Mwambie mwenzako ni mbaya. Wala usije ukajitia moyo ukasema hata Ayubu alipita. Hapana, usimtumie Ayubu. Ayubu mwenzako alipita muda mchache yakaisha. Biblia inasema Mungu akamzidisha mara mbili, Ayubu akapata zaidi alivyokuwa navyo. Bwana asifiwe. Unapomtumia Ayubu uwe na uhakika kwamba hiyo shida yako inaisha. Usikae na shida ukasema hata Ayubu alipita. Ayubu mbona alipita ikaisha? Biblia inasema hata Mungu akiachilia jaribu, kila jaribu lina mlango wa kufanyaje? Wa kutokea. Ukiona hakuna mlango wa kutokea, jua ni kiti cha enzi kimesimama. Muulize mwenzako, vipi wewe sio kiti cha enzi wewe?
Sio tukawa tunataka tushughulikie, kumbe na wewe ni kiti cha enzi. Tena cha familia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi mnaumwa sasa hivi? Una tatizo ndani ya mwili. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Na wewe ili na nyosha mkono. Nainua mikono nina yangu yote. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili
Heshima na
ina inainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainama tena Bwana, twainua, tunainuka, Bwana Yesu, twainua mikono, Baba, tunakuabudu. Yesu wastahili Bwana heshima. Twende tena. Yesu, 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 heshima.
Heshima na utukufu.
Yule aliyekuja ofisini anaitwa nani? Ndio yule uliyetoka ofisini muda ule wakati ibada inaanza. Yuko wapi? Njoo. Usiogope. Njoo ukae hapo, kwa sababu kuna kitu amenisimulia kabisa, akasema hiki ni kiti cha enzi. Unataka kiti kivunjike? Eh? Kiti ambacho kiko ndani ya maisha yako kivunjike. Kaa. Funika macho yako. Kiti chochote cha roho ya uganga, kiti cha roho ya uganga kinavunjwa sasa na kuketisha katika kiti cha Mungu. Waliokuketisha kwenye madhabahu zao unatoka kuanzia sasa. Kinavunjika taratibu, kinavunjika, kinavunjika. Kiti cha mabaya, kiti cha misiba, kiti cha kifo, nakiona kinavunjika. Kinavunjika, kianze kuvunjika. Hapo ulipokaa ndipo sasa kiti kile ambacho kilikuwa kimewekwa kinachukuliwa nafasi. Wewe ukaapo shetani popote kwenye familia yao, vunjika. Kinavunjwa, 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 vunjika. Kinavunjwa hicho kiti, kinavunjwa. Kiti cha enzi cha familia kinavunjwa, kinavunjwa, kinavunjika. Nasema kinavunjika, kinavunjika leo, kinavunjika saizi, kinavunjika saizi. Kile ulichokuwa umewekewa kinaondoka. Kinavunjika, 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 vunjika, kinavunjika, kinavunjika, kinavunjika. We nani? We nani? We nani?
Sio mara pake. Sio mara pake. Kiti cha enzi kinavunjwa hicho. Kinavunjwa kuanzia sasa. Kinavunjwa kuanzia sasa. Sema vunjika kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema vunjika kwa jina la Yesu. Sema vunjika Yesu. Sema Bwana Yesu, ninavunja kila kiti cha kishetani kilichokalia maisha yangu, na kivunja, na kivunja, na kivunja, na kivunja. Ewe kiti cha ukoo, ewe kiti cha familia, vunjika, anza kuvunja kwa jina la Yesu kila kiti chochote. Ewe kiti cha enzi uliyekaa Bwana, uliyekaa Bwana Yesu, ukiweza unaweza kusimama, anza kuvunja hicho kiti, anza kuvunja hicho kiti, anza kuvunja hicho kiti, anza kuvunja hicho kiti. Jina la Yesu ninavunja hicho kiti, kiti cha enzi cha shetani, kiti cha enzi cha kuzimu, kiti cha enzi cha magonjwa, kiti cha enzi cha umaskini, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunja, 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 vunja kwa jina la Yesu. Kushikilia ili usifanikiwe, hicho kiti ambacho kimekushikilia ili usipone, vunja, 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 vunja hicho kiti, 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 vinavunjika, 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 vinavunjwa, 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 vinavunjwa. Vimekamata ukoo wako, vimekamata maisha yako, vimekamata biashara yako. Ewe kiti cha enzi, ninakukamata kiti cha enzi cha shetani, popote unapokaa, Bwana na damu ya Yesu, uliyekamata uchumi wa watu, uliyekamata maisha ya watu, kwa jina la Yesu unavunjwa, unavunjwa. Vunjika leo, vunjika leo. Piga, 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 piga. Omba kwa dakika, omba kwa dakika. Kinavunjika, kinavunjika, kinaachilia, kinaachilia maisha yako, kinaachilia hata kazi yako, kinaachilia hata biashara yako. Jifunze kuomba maombi ya vita, jifunze kuomba maombi ya vita, jifunze kuomba maombi ya vita kwa jina la Yesu. Hicho kiti cha enzi chachanika, kiti cha enzi cha shetani chachanika, ili asisonge, uliyekamata huduma ili zisisonge, na kupindua leo, na kupindua leo, na kupindua leo, leo, na kupindua leo, na kupindua leo, na kupindua chachanika popote ambapo ninapindua, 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 pindua, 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 pindua kwa jina la Yesu. Vinapinduka, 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 napindua kwa jina la pindua, napindua, napindua, pindua hicho kiti cha enzi, pindua hicho kiti, pindua hicho kiti cha enzi, vinapinduka leo, vinapinduka leo, tunapindua Bwana kiti cha enzi cha shetani anapokaa huko anga lachanika, iwe angani, iwe ardhini, iwe kwenye maji. Piga, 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 pindua kabisa, vunja kinafuata maisha yako, kinachungulia maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema pinduka, kinapinduka kwa moto, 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 moto. Hicho kiti, beba huyo mtoto, beba huyo mtoto, kitoka, mbebe vizuri, hicho kiti kinachomoka. Waliweka kiti kwenye uchumi wako, na mimi ninasema hicho kiti pinduka, hicho kiti pinduka, hicho kiti pinduka, hicho kiti pinduka, hicho kiti pinduka. Tunapindua hicho kiti, tunapindua hicho kiti, tunapindua hicho kiti, tunapindua hicho kiti, pindua kwa jina la Yesu. Baba, tunapindua Yesu, tunapindua hicho kiti, kinapinduka, kinapinduka by power, by power. Pinduka sasa.
Pinduka haraka, unapinduka, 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 unapinduliwa. Ewe kiti cha enzi cha kuzimu, ewe kiti cha enzi cha shetani, uliyekaa kwenye anga, uliyekaa kwenye mito ya maji, nasema kwa jina la Yesu, pindua, ninapindua, ninapindua, rabakata, ninapindua. Kinapinduka leo, kinapinduka leo, kinapinduka leo. Pindua, tunakivunja hicho kiti, tunakivunja, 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 tunakivunja. Omba kwa jina la Yesu. Hata kama mwanao unamwombea yuko mbali, tuma nguvu ya Bwana ikipindue hicho kiti kilicho, hicho kiti ambacho kimekamata mume wako, tunakipindua, tunakipindua. Nami Baba nasema hicho kiti ambacho kimekamata huduma yangu ninakipindua. Hicho kiti kinapinduliwa, kinapinduliwa, kiti chochote kinapinduliwa. Ora baba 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 baba, kinapinduka leo, kinapinduka leo, kinapinduka leo, kinapinduka. Shatabaka rabasaka yandabakuri, pindua, pindua, pindua kabisa. Tunakigeuza, tunakigeuza, hakina nguvu tena, hakina uweza tena, tunakipiga, tunakiendea. Kimekaa kwa muda mrefu, leo tunakiamuru, leo tunakiamuru, leo tunakiamuru, kiachilie, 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 kiachilie. Ya baba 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 ya baba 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 mandorosa yakata yakereso. Kinapinduka, pinduka, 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 pinduka kwa moto, pinduka. Baba baba yara baba baba yara baba baba, katika jina la Yesu.
Oh, glory Father. Thank you Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pinduka kabisa. Beba vizuri huyo. Vinapinduka vyenyewe tu. Vyenyewe tu vinavurugwa.
Vyenyewe tu vinapinduka. Nasema pinduka, nasema pinduka, nasema pinduka. Operation ya mapinduzi, operation ya mapinduzi. Kiti cha enzi cha kikabila, kiti cha enzi cha Kisukuma, kiti cha enzi cha Kichaga, kiti cha enzi cha Waya kinapinduka leo. Rakatakabaraba rimakatakaraba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Huyo mtoto ametoka nje, nendeni mkamate. Mlete huko. Kinapinduka. Twainua mikono tunakuabudu wewe na mimi na wewe. Twainua mikono yangu Baba, ninakuabudu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Kalisha, kalisha
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu kinavunjika. Nyosha mikono
yako juu. Hawezi kukaa, kinakataa. Kuna sehemu aliketishwa, msaidie asije akaumiza mzazi. Kuna sehemu aliketishwa, ndio maana anakataa. Kwa jina la Yesu kinavunjika.
Kinavunjika, kinavunjika, kinavunjika.
Unafanya nini?
Unafanya nini? Sema haraka, unafanya nini? Chomoka kiti cha enzi, piga kelele, nenda fire.
Mlaze chini hapo. Haya, mwachie vizuri. Mwachie. Kiti cha enzi umepinduliwa leo.
Umepinduliwa leo, utoke usirudi tena kwa jina la Yesu. Mwachie mtoto, achia hatima yake, achia hatima yake. Hapo
Haya, unafanya nini? Eh? Eh? Kwa nini? Nakufuatilia. Mimi unanifahamu? Unanifahamu mimi?
Eh? Wewe ni nani? Wewe nani? Moto unawaka. Na mkomboa kwa jina la Yesu. Nikihesabu tatu kiti cha enzi kinavunjika. 1, 2, 3. Thank you Jesus. Mshukuru Mungu leo. Leo tu ilikuwa ni kupashapasha, bado kazi. Shukuru Mungu kwa ajili ya leo. Baba, asante katika jina la Yesu tunakutukuza. Wewe ni Baba mwenye nguvu. Tuna kwa sababu Mungu unaweza. Anastahili kupewa sifa na utukufu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Nisikie mtu mmoja anasema amen. Chukua sadaka yako. Nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimewa. Be serious. Na mvua ya baraka. Tutoe hapo taombea. Nimenyeshewa na mvua ya baraka. Ameniambia mambo ya maisha yangu. Nimenyeshewa mama mama na mvua ya baraka. Ameniambia Bwana. Ameniambia oh, mambo ya maisha yangu. Oh, Bwana Yesu nimenyeshewa na mvua ya baraka. Baba Mfalme, katika jina la Yesu, asante kwa sababu unaweza. Nabariki wote ambao wametoa wakutane nao katika jina la Yesu. Amen. Sasa nisikilize mwana Mungu. We, mwachie. Go! Unafanya nini? Eh? Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Eh?
Kitu chochote. Hatutaki tusikie kelele. Kwa nini ametuleta hapa?
Ameleta wapi?
Tuongee, maana kwao tulifunga. Hatutaki tuone wenyewe anakuja kufanya nini? Tunakuwa tunaomba atoke huyu. Tunaomba atoke huyu.
Atoka aende wapi? Atoka aende wapi?
Atoke kuja kufanya nini? Anataka nini?
Humu ni wapi? Eh?
Tunasikia kelele.
Mnapafahamu? Eh? Mnanifahamu? Eh? Haya, kiti kimevunjwa hicho. Toka! Funguka. Out. Kiti changu kimekiweka wapi?
Nimekalia kiti.
Ah, sera ameshakiharibu. Ukikalia sera. Tayari sera. Ukiweka. Hallelujah. Eliza, njoo. Eliza huyu mwingine, huyu mdogo, mdogo, mdogo. Njoo. Njoo kaa hapo, hujakaa. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Eh? Kivipi? Kaa. Wewe aliyeweka kiti cha mateso kivunjike. Uliyeweka kiti vunjika. Leo ndo mwisho wako, unamalizika. Nenda. Nenda, rudi ulikotoka. Rudi! Vunjika! Ulimshikilia kwa muda mrefu unajificha, lakini leo ndo mwisho wako. Na kipindua hicho kiti cha mateso cha kukatisha hatima za watoto, hiyo kazi unayoifanya wewe, wewe mkuu wa giza, pinduka. Nikihesabu mpaka tatu, 2, Side. Ijumaa tuna mkesha mkubwa saa 3, ila Jumapili tunaendelea na hili somo. Tutashughulikia viti kwa wiki mbili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Nisikilize, usijione uko salama sana. Hatujakitikisa cha kwako. Kikitikiswa kimo. Ila bora kitikisike kiondoke, si ndio? Sasa unabaki na kiti ili wewe. Ndio maana wengine kwenye ulimwengu wa roho usiku mnakaliwa. Wakati mkiamka mnakuta umechoka mwili. Wakati mkiamka unakuta mwili unauma kama umekaliwa. Wengine unakuta ni kigoda cha wale jamaa. Wakija wanakukalia. Sasa unakuta limama liko hivi hapo linakukalia. Yaani kwa mfano Deborah ukalie mtu anapona kweli. Hapo ambapo halina huruma linakalia hapo. Kiamka sema misuli inakaba, kumbe ulikaliwa. Bwana asifiwe. Yesu atakusaidia sawa sawa. Jumapili muhimu sana, tutaendelea. Ila kuna siku tutafanya zoezi la kuketisha watu kwenye viti. Ila sio viti hivi, lazima mje na viti, sio hivi. Hivi vimeshakaliwa sana na watu. Bwana asifiwe. Ulikuwa mfano, takiwa kila mtu anakuja na kiti kipya kama hiki na kuketisha, uone kama hutatoka hapo. Bwana asifiwe. Inua mikono yako juu. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako Sele. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo, na wabariki na wafunika kwa damu yako. Nakataa mabaya yasiwajie, nakataa mabaya yasiwapate. Yesu Kristo wawezeshe wanapotoka mahali hapo, kwa ajili kuwafunulia kwa habari ya viti. Tutavipindua kila kiti chochote Bwana ambacho kilikuwa kimeshikilia maisha yetu na maisha ya huduma, kimeshikilia Chanika, kimeshikilia uchumi. Yesu nasema kinavunjwa na kitorudi tena katika jina la Yesu. Amen.